Yafanyike mapitio ya haraka tamko la mali na madeni lililokuwa linaitwa la viongozi wa umma kwa jinsi itakavyoweza kucapture, liwe ni jambo linalohusu watumishi wa umma. Shirikisheni na wenzetu wa vyombo vingine, watawaambieni maeneo yaliyo prune. Hapa nimetoa mifano tu. Washirikisheni TAKUKURU, watawaambieni maeneo yaliyo prune kwenye masuala ya rushwa. Jambo la pili, matamko yale yawekewe madaraja ili sampling ziwe zina zero in, zina focus, zinaelekea zaidi kwenye maeneo ambayo tunajua maeneo ambayo rushwa imekithiri. Huko ndiko matamko, mali, na kila mwaka ufuatiliaji unafanyika maeneo hayo tunayoyajua. Daraja la pili liwe lile daraja la kati, daraja la tatu na lile la jumla. Hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa kwamba kwenye nchi hii wawepo wengine wana access zaidi ya keki wanachukua na kwa niaba ya wengine, alafu na wengine wakawa wanaugulia ugumu. Kuna watumishi wa umma kazi yao inapimika sana, kazi yao inapimika sana, yaani kazi yake inapimika sana. Kama ni mwalimu, vipindi vile vinajulikana na syllabus inajulikana na topic zile zinajulikana, na asipokwenda kazini kunajulikana, yaani kuanzia watoto wanaowafundisha inajulikana, na kipato chao kiko fixed namna hiyo. Ndio piteni muone walimu hao kipato chake kiko fixed. Ninyi hamjawahi kuona wazee wetu wa vyombo vya ulinzi anastaafu mtu wa kawaida kabisa, alafu anashangaa ka kijana kameanza juzi hakaja budget vizuri kwamba staili yake ameibudget vizuri akafanya vizuri, amekutana kutana tu na iliyotakiwa iwe fedha ya kupeleka kwa wanafunzi, iliyotakiwa fedha kupeleka kwa dawa hospitalini, amekuwa yeye. Alafu kwenye sheria inamlinda. Uelekeo wa sheria tumeelekeza kwa ambaye hahusiki na hivi vitu, ama anahusika kwa magnitude ndogo. Hii iangaliwe upya. Na Mheshimiwa Jaji, anzisheni kitengo, najua mtakuwa nacho, kifanyeni kiwe active cha taarifa hizo za siri kwamba huyu mwenzetu mbona mwenendo wake hatuelewi. Zibe hii mianya, na ninyi kwa sababu mmekabidhiwa jukumu hili la kuchunguza, chunguzeni. Kila moja ajaze.